Jambo la tano, Mithali 31 na fungu la 23. Wajibu wako mwanamke ni kumfanya mume wako aheshimike katika jamii. Wanapotafuta mke mcha Mungu wanakupata wewe. Fanya mume wako aheshimike. Wako wanawake wanafanya waume zao wasiheshimike. Hodi Mama Joni. Mama Joni hayupo, nipo mimi. Nilikuwa namdai, alichukua kitenge. Anakuja mwingine, hodi, namdai viatu. Hodi. Yaani umekuwa ni waibu. Usiaibishe mume wako. Na hiyo ni sifa mojawapo ya mke mwema inayopatikana katika Mithali 31. Anasema mke mwema mume wake hujulikana malangoni. Wakitafuta mke anayevaa bila adabu ni wewe. Sasa mume unaye, unajiacha uchi ili iweje? Mbona usijisetiri kwa mumeo? Ukiwa mzuri mzuri tu, haina maana ili uwe mzuri uoneshe maungo. La, mwanamke mzuri atajisetiri. Yaani hata ufanyeje, ukiwa mzuri we ni mzuri tu. Vaa kama mke wa mtu, usivae kama unatafuta biashara. La, hatuvai hivyo wacha Mungu, tuna mavazi yetu. Jambo la sita, wajibu wa sita ni kuwa mshauri bora wa mumeo. Wafalme wa Kwanza 21 fungu la 7 tunakutana na mwanamke anayeitwa Yezebeli. Siku moja mfalme Ahabu akasononeka. Mkewe akamuuliza, ni nini mfalme? Akamwambia, nimependa shamba la Naboth na mwenyewe amekataa kuniuzia. Akamwambia, kwani nani anatawala? Si ni wewe? Amka ule unywe. Yule mama akamshauri vibaya mume wake, wakamuua Naboth. Mama yule akamuua Naboth. Mshauri vizuri mume wako. Kuna wanawake mume wake anamuuliza, mke wangu, kati ya Boko na kule Mbezi unafikiri tujenge wapi? Kama wewe unavyoona popote baba. Kila anachokuuliza, kama wewe baba unavyoona. Inafika mahali hakwambii kitu. Wakati huo na akili zako ndio zimekuja sasa, unatamani mume wako akushauri kitu, na yeye amefunga mlango wa ushauri. Ukawe mshauri bora. Hakuna mshauri bora kama wewe kwa mume wako. Nenda ukamshauri vizuri.